Neno kule Ubaruku, watu wanafunguliwa, watu wanasema neno, maendeleo yanatokea, watu wanasema neno. Haleluya, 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 haleluya. Hiyo ni Isaya 55 kuanzia mstari wa 7 hivi nafikiri. Unasema, kama vile neno langu linalotoka kwenye kinywa changu ninapolituma halinirudii bure, bali linatekeleza kila ambacho nimelituma, ndipo linarudi. Lisipotekeleza halirudi. Haleluya, haleluya. Likienda kwa Mungu linasema nimeshafanikisha huduma ya Yehova ile, Baba nimerudi kule, mambo ni bam bam, mambo ni bam bam, double double, double double. Linapeleka taarifa njema. Hey, hey. Haleluya, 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 haleluya. Hakuna neno lililo juu ya neno la Mungu, lakini maneno yote yako chini ya neno la Mungu. Ndio maana watu wanaweza wakakaa vikao kwa waganga wa kienyeji wakaavyo kwa ajili yako na huduma yako, wanashangaa huduma inaenda mbele, inasonga mbele, haifagi. Kwa sababu liko neno linalopita maneno yote ya wanadamu, kwa sababu iko mamlaka ndani ya neno tunaloishi nayo. Ndio maana mambo yanakwenda, mambo hayaharibiki, mambo hayavurugiki. Haleluya, haleluya, haleluya. Ufalme wa Mungu unaendelea kujengwa Ubaruku, ufalme wa Mungu unaendelea kuchanua na kustawi, na watu wanaponywa na watu wanaendelea kushuhudia matendo makuu ya Bwana. Neno limetumwa, limefanya lile lilichokifanya, na linaporudi linapeleka taarifa, linamwambia Baba, nimeshatekeleza kila kitu, familia inaendelea salama ile, maisha yako vizuri, huduma inastawi. Sasa hivi wako na hema, Baba, wako na hema. Neno la Mungu linapeleka taarifa, wako na hema saa hii, wako na hema saa hii. Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie jirani yako, ishi sawasawa na neno la Bwana. Mwambie usiishi kinyume na neno la Bwana. Kuanzia leo usiishi kwa maneno ya wanadamu, usiishi kwa neno la shetani, usiishi kwa neno la mizimu yenu. Ishi kwa neno la Mungu kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iko mamlaka ndani ya neno la Mungu, na hiyo mamlaka tunaanza kuitumia sasa. Ambayo hujawahi kuitumia, anza kuitumia. Haleluya, haleluya, haleluya. Isaya 61 mstari wa kwanza. Isaya 61 mstari wa kwanza. Isaya 61 mstari wa kwanza. Maneno ya Mungu yanasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Haleluya. Roho ya Bwana ni mamlaka ya Bwana au ni mamlaka ya Mungu. Hii mamlaka ya Mungu imewekwa juu ya mtu. Iko mamlaka Mungu kaiweka kwako kwa kusudi la kufungua waliofungwa, kuwaweka huru mateka, kuwafungua vichaa wasiwe vichaa tena. Iko roho ya Mungu juu yako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Iko mamlaka ndani yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni wakati wa kuitumia hiyo mamlaka iliyo juu yako na iliyo ndani yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Usiwe na upanga ndani, usiutumie ule upanga, tumia ule upanga. Aliyekupa upanga alikuwa ana kusudi la kukupa huo upanga.
Iko mamlaka ndani ya neno la Mungu, iko mamlaka ndani ya roho ya Mungu. Roho wa Mungu anapoingia ndani yako au anapokaa juu yako, haji akai bila sababu, anakaa kwa sababu. Haleluya, haleluya. Kuna sababu ya yeye kukaa hapo, kuna sababu ya yeye kukaa ndani yako, kuna sababu ya yeye kuishi ndani yako, kuna sababu ya Mungu kukaa kwako, kuna sababu ya Mungu kukaa ndani yako, kuna sababu ya Mungu kukuhitaji uokoke, kuna sababu ya Mungu kukuleta hapa. Iko sababu. Sawa sana, neno la Bwana linasema halitarudi bure mbinguni. Mungu anasema halitarudi bure. Kwa hiyo anza kufanya sawa sawa na Mungu anachotaka ukifanye. Haleluya, haleluya. Anza kuitumia mamlaka iliyo ndani ya neno la Bwana, iliyo ndani ya Yesu wako, iliyo ndani ya Roho Mtakatifu, iliyo ndani ya Mungu Baba. Haleluya, haleluya. Tumia hiyo mamlaka katika maisha yako. Ni upanga wako, ni silaha yako. Haleluya. Walioona wako mbele yako, utashangaa ukianza kuitumia hiyo mamlaka unakwenda kuwa mbele yako. Maana Biblia imesema wa kwanza atakuwa wa mwisho, siku zinakuja na wa mwisho anakwenda kuwa wa kwanza. Iko overtaking anointing ambayo Mungu ameweka juu ya mtu. Uko upako wa kuchukua nafasi zaidi ambao Mungu ameweka juu ya mtu. Anza kutumia huo upako kuanzia leo. Au usijione wa mwisho wa mwisho, au usijione na maisha hayo, au usijione wewe wa kutabiriwa tu. Usiku Mungu amenionyesha kwamba wewe una mafarakano na mume wako. Mungu amenionyesha kwamba ulete sadaka kwangu. Maana kuna manabii wameibuka, wanatumia imani za watu wajinufaishe wao, wanatumia akili za watu, wanawasoma wanufaike wao. Utasikia Mungu amenionyesha una shida fulani, ameniambia nikikuombea mimi ndo utapona. Unisikie, lisikie neno la Bwana kuanzia leo, lisikie neno la Bwana kuanzia leo. Anza kutumia mamlaka iliyo ndani ya neno la Mungu. Wakikuletea wewe unabii, waambie Bwana Mungu asema neno hilo halitakuwa wala halitasimama. Wakikuletea wewe unabii, piga neno la Mungu kwenye huo unabii, waambie Bwana Mungu asema haitakuwa wala haitasimama. Haleluya, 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 haleluya. Kuna watu wanaletewa unabii na njozi za kutisha watu ili wakumiliki na kukutawala. Hujatambua tu, anakutisha tisha, anakutisha tisha. Shika kapima kaimani chako, amekaona ni cha chenchi chenchi, kana chenchika. Siriva mzee. Haleluya. Kuanzia leo mtu akikuletea unabii, mwambie Isaya 7 mstari wa 7, Bwana Mungu asema neno hilo halitakuwa wala halitasimama. Tumia neno la Bwana kutangua, tumia neno la Bwana kuumba. Haleluya, haleluya. Hebu umba maisha yako kuanzia leo kwa neno lako. Sema, ninaumba maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninaumba maisha bora kwa jina la Yesu, maana mimi niliumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Mungu niliyoumbwa kwa mfano wake ni muumbaji, na mimi nimeumbwa ni muumbaji kama yeye. Ninaumba kila kitu kilicho chema ndani yangu kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Mimi sitishikagi na manabii hata siku moja. Unabii ni wa kwake, kapewa yeye hiyo huduma. Haleluya, haleluya. Huwezi ukamtisha komando. Wewe mpelekee taarifa tu kwamba kuna maadui wanakuja, basi mwachie hiyo kazi. Haleluya, haleluya. Usimwambie mimi ndo nitakaye kuokoa, muulize we Yesu. Maana mwokozi yuko mmoja tu katika ulimwengu huu, ni Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe lete habari kwamba tu mpendwa, nimeota unaumwa, mwambie asante na shukuru. Bwana Mungu asema jambo hilo halitakuwa wala halitasimama. Endelea na shughuli zako kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Matendo ya Mitume 26:18, maneno ya Mungu yanasema uwafumbue macho yao na kuwageuza. Nami Mungu kanituma kukufumbua macho yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Acha manabii wawe wengi na waongezeke wawe maradufu, lakini wasikusumbue hata siku moja. Haleluya, haleluya. Waota ndoto wawe wengi sana, waote sana, lakini zisikusumbue ndoto zao wakakufanya uwe mateka wao. Wewe ukawa tu ni muosha vyombo vyao. Nimeota ndoto, nimeota njoo. Unapoenda kuombewa unaambiwa osha vyombo hivyo, bado hujaombewa unaambiwa isee, hebu fagia fagia deki deki. Wewe hiyo ndoto hiyo sijui kama ni kweli hiyo. Huo unabii sijui kwamba ni sasa umeoteshwa nije nipige deki, au kama umeoteshwa uje unihudumie, si unihudumie niondoke. Deki tena zinaanzia wapi? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Usiwe hausigeri wa mtu kwa sababu ya ndoto zake na njozi zake. Usiwe hausigeri wa mtu kwa sababu ya maono yake. Ishi na neno la Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Watu wasikuchukue mateka na elimu zao na imani zao. Usiwe mateka wa mtu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Uwe huru kuanzia leo. Sema, nafsi yangu ninakukomboa, wewe ni huru. Wokovu wangu ninakukomboa, wewe ni huru. Maisha yangu ninakukomboa, wewe ni huru. Sio mtumwa wa mtu kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hebu sema mimi ni huru. Haleluya. Haleluya. Sadaka ila mlishatoa. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kufanya sawa sawa na neno la Bwana. Yesu akawafundisha akamwambia Simoni, mpaka kilindini sasa tumemaliza. Haleluya. Mwambie jirani yako practical inaanza. Kama hujawahi kukipiga Kiingereza ndo hicho. Haleluya. Wasikwambie mpaka uende sijui chuo kikuu, hakuna. Kwa Yesu vyote vipo. Hizi maiki zingesogea hapo. Haleluya. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo. Zipandisheni juu maiki. Haleluya. Pendo anipenda. Mungu ni pendo. Haleluya. Pendo anipenda. Mungu ni pendo. Yeah, penda watu. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Haleluya. Pendo anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Ni pendo. Hehe. Pendo anipenda.
Mimi nipenda watu. Mungu pendo anipenda. Sikilizeni furaha hapo hapo. Mungu ni pendo, napenda watu. Ehe, haleluya. Ni pendo, napenda watu. Mungu ni pendo, penda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama alikuja akaniambia mume wake ni kichaa wa muda mrefu. Kama umekuja naye, hebu kuja naye hapa mbele. Nikakwambia nitakuombea huku. Unaweza ukafanya haraka hapa mbele kama ulikuja kuombewa pia. Mungu ni pendo, napenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo. Haleluya. Mungu ni pendo. Apenda. Haleluya. Ni pendo anipenda. Mungu ni pendo. Ha ha ha. Yeah, haleluya. Pendo anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Sikilizeni. Hebu inua mikono yako juu tumwabudu Bwana. Furaha yangu.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Siki.
Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu.
Sauti ya maiki yangu iko ndogo sana.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kesho mtaalamu wa huko awe mmoja tu ili vyombo visisumbue. Haleluya. Na kama hii inasumbua nipatie ingine ile. Haleluya. Basi baba mwenye matatizo ya ukichani huyu. Aha. Oho. Aha. Haya, wote sema kwa damu ya Yesu tunawafungua Kwenye hicho kifungo cha ukichaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aliyehusika kukufanya kichaa, tunaomba rehema kwa ajili yake. Bwana Yesu, samehe, rehemu kila kilichofanyika na kila aliyefanya, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninakufungua sasa kwa damu ya Yesu. Ninakutoa kwenye hilo gereza, gereza la ukichaa, gereza la wenda wazimu, watu wasiojielewa. Njoo! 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 Tunaitoa nafsi yako kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Funguka sasa, kifungo cha uzezeta kikuachie sasa, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninakufungua kutoka kifungo cha uzezeta kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Uwe mzima kuanzia leo, uwe mzima kuanzia leo. Ninakuvua roho ya uzezeta, ninakuvua roho ya uzezeta, ninaifunga kwa jina la Yesu, ninaifunga kwa jina la Yesu. Haitatenda kazi kuanzia sasa, kuanzia sasa ninailaani, haitatenda kazi. Roho ya uzezeta, roho ya uzezeta haitatenda kazi. Roho ya kichaa haitatenda kazi kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya ukichaa hautatenda kazi ndani ya huyu baba kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakufungua kutoka kwenye kifungo cha ukichaa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaifunga hiyo roho ya kichaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninazifunga nguvu zake, nguvu ya kichaa ninakufunga kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninakuweka huru kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaikomboa akili yako na ufahamu wako, popote walipoufungia, popote walipouchukua, ninaikomboa akili yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninapasua hizo chupa walizoweka akili yako, ninapasua hivyo vibuyu, hiyo mitungi, ninapasua, ninapasua, ninafunua kila vifuniko vilivyokufunika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafungua kila mafundo waliokufunga waliposema awe kichaa, awe kichaa, awe kichaa, Sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, sio kichaa, sio kichaa, sio kichaa, sio kichaa, sio kichaa, sio kichaa, sio kichaa. Ninanyamazisha kila sauti za laana zinazonena kwa majina yako. Ewe sauti, nyamaza, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nyamaza, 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 kwa jina la Yesu. Ninakufunga kwa jina la Yesu,